Katika kijiji cha Kalalangabo, kata ya Kibirizi. Tulikuwa kwenye msako wa watu wanaojiita lambalamba. Tulifanikiwa kukamata watu 29 ambao walikuwa wanafanya shughuli za lambalamba, wamekusanyika mkusanyiko usiokuwa halali. Hawa lambalamba maarufu sana huku, wanasema wanatoa watu uchawi. Wanakuja wanakutuhumu kwamba ni mchawi, then wanakufanyia wanayoyafanya, halafu wanajifanya kwamba wamekutoa uchawi, wamekusafisha. Sasa tuliamua kufanya operation maalum ya kuwasaka kwa sababu matendo haya ya kishirikina kisheria hayakubaliki na pia ni udhalilishaji mkubwa. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwakamata watu 29 ambao wanajishughulisha na mambo haya ya kupiga ramli chonganishi, na matendo haya yanafanyika kwenye vijiji mbalimbali vya Kigoma, hasa mwambao wa Ziwa. Na watu hao baada ya kuwakamata na tunatarajia kuwafikisha mahakamani. Na pia tuliwakamata na yale vitendea kazi vyao. Kutokana na matukio hayo ya lambalamba, jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi kuondokana na kuacha imani za kishirikina, na pia tunawatahadharisha wasiwakaribisha waganga hao matapeli kwa jina maarufu lambalamba katika maeneo yayo, na yeyote atakayeendekeza vitendo hivyo na kufanya vitendo kama hivyo katika mkoa wa Kigoma atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Ni vitendo vya kidhalilishaji kwa kweli na vinapigwa marufuku. Elimu ndogo ndio inayoathiri sana mambo haya, lakini tunaendelea kuwaelimisha wale wanaoelewa, tunaenda nao vizuri, kwa sababu haya matendo ni mabaya, yanafitinisha jamii. Ndugu na ndugu hamuelewani, yaani wanaaminishwa kabisa kwamba mtu hawezi kufa, kama amekufa amerogwa. Sasa hiyo haiwezekani. Dunia hii yote watu wanakufa, babu na babu wamekufa huko, ina maana wote wamerogwa. Kwa hiyo ni wanajaribu, lakini pia wanajipatia kipato. Wanaenda wakija wakitaka kukuchapa chapa wewe, lazima utoe hela. Sasa unaona wao wanajipatia kipato na wanawahonga baadhi ya vijana ili kwa sababu wanapata kipato, kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo sisi tunatoa wito waache, lakini tutawakamata na tunaendelea kuwakamata na tutawafikisha mahakamani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.